Watu 1,731 wamefuzu na kuhitimu mafunzo ya mfumo wa mabadiliko katika jamii eneo la Kuria, kaunti ya Migori, chini ya mpango ambao unasimamiwa na shirika la World Vision. Wakiongoza hafla hiyo, msimamizi wa miradi Susan Sumbwa alisema kwamba kuhitimu kwao kunaashiria athari ya mojawapo ya mikakati madhubuti ya shirika la uwezeshaji jamii katika kaunti ndogo nne za Kuria, ambapo mtindo wa Sea Change unasababisha mafanikio makubwa katika ustawi wa jamii, ikiwa ni pamoja na ongezeko kubwa la kuripotiwa pamoja na rufaa ya kesi za unyanyasaji wa watoto na kupungua kwa migogoro ya kifamilia kama ilivyoripotiwa na watoto wenyewe. Lengo kuu la mpango huo ni kutokomeza tamaduni zenye madhara kama vile ukeketaji na ndoa za utotoni ambazo zimesalia kuwa changamoto katika eneo hilo.
Kwa sababu nilikuwa naona hata kujifungua, mtu anaenda anajifungua, anatoka damu nyingi, anakufa. Hiyo nimeacha kabisa, na sita hata hii imeacha hapa. Nilitahiri tu watoto wangapi, nikaona nikaacha.
The fact that the parents have been empowered to ensure that strong family support system, we are sure that the children that we are supporting under the Big Dream program and even children that are being supported by other partners, they will be able to achieve the desired goal.
All this is meant to become ambassadors so that they go to the villages and educate and become a good ambassadors and pass the message.
Child marriage is a concern and FGM in the community. So we are working as a team towards eliminating FGM, which in essence leads to early marriage after maybe the girls have been circumcised.
We have been able to preach this gospel of ending child marriage and also FGM.